Vigelegele kwa Bwana wetu. Hebu nione mikono yenu juu namna hii. Wapi shangwe la vigelegele kwa Bwana wetu? Unaweza ukachukua nafasi ukakaa kwenye kiti chako. Wa muhimu siku ya leo ndani ya nyumba ya mike kwa jina la Yesu. Funika macho yako. Ni wakati mzuri ambapo tunaanza ibada hii ya pili kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba Yesu Kristo walio njiani ukapate kuharakisha ili wafike mapema, tukapate kusonga pamoja. Na kushukuru kwa wote ambao wamehudhuria. Naomba Mungu useme na kila mmoja mmoja ambao yuko mahali hapa sawasawa na imani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu nasema asante kwa ukuu wako. Mungu nasema asante kwa kila mmoja mmoja yuko hapa. Jina lako libarikiwe na kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, wote tuseme amen. Hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe, kwa ajili ya kurudishia kila ambacho adui aliyokuibia kwa siku 7 ambapo umekuwa ukihangaika na kuzunguka huko na huko. Leo hii umekimbia kwa Bwana wako Yesu Kristo ili akapate kukusaidia. Lengo la Kristo Yesu ni lipi? Au lengo la madhabahu ya Fire One Africa ni lipi? Moja kwa moja tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wake wa 18. Hilo ndio lengo la Fire One Africa. Fire One Africa ni Yesu. Yesu ndio nguvu, Yesu ndio uwezo, Yesu ndio kibali, Yesu ndio imani, Yesu ndio afya ya mtu mmoja ambao yuko mahali hapa. Hebu nisikie shangwe na vigelegele kwa Bwana tena. Lengo ni lipi? Mathayo sura ile 28 mstari wake ni ule wa 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mstari wa 19, basi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Lengo kuu la Yesu Kristo ni kupeana mamlaka. Yesu ni mamlaka, Yesu ni nguvu, Yesu ni dawa, Yesu ni amani, Yesu ni kibali, Yesu ni hitaji lile unaohitaji masaa haya, lile hitaji unaohitaji Yesu Kristo ana uwezo wa kukupa pale unapofungua moyo wako. Yesu alipewa mamlaka, mamlaka aliyopewa yote mbinguni na duniani. Maanake kilio kinyume na maisha yako, kinaopingana na imani yako, kinaopingana na afya yako, mwenye nguvu yupo ambao ni Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo ambao yuko na nguvu, kazi yake ni gani? Kazi ya Kristo Yesu ni ipi? Yohana 17 mstari ule wa 3, Biblia inasema habari ya kumjua Mungu wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa. Alitumwa afanye kazi gani? Ya kwanza Aokoe nafsi yako. Ya pili, apeane uzima. Ya tatu, avunje kazi za yule mwovu. Ya nne, apeane upendo. Ya tano, ili kazi iendelee, ili kazi iendelee, maanake ufanye kazi. Biblia yasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Leo hii Yesu anakuja kwako, anakuambia amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka ya kufanya kazi gani? Mamlaka ya kuvunja kazi zote za yule adui zinazofanya kazi kinyume na wewe, zinazofanya kazi kinyume na mwana wa Mungu, zile kazi za yule mwovu zinaoendelea kupinga hatima yako, kupinga mwelekeo wako. Yesu Kristo ametumwa ili akapate kuzishughulikia. Na hizo kazi ni zipi? Hizi kazi zinazosukumwa na yule mwovu ili zikapate kukuzuia usipate nyota yako, usipate afya yako, usipate amani yako, usipate upendo wako, usipate kila ambacho unaotarajia kupata. Sasa huyu Yesu Kristo ndiye amepewa mamlaka, na mamlaka haya amepewa, ameambiwa akafanye watu kuwa wanafunzi. Mwanafunzi ni Mkristo ambaye amekubali kutii, ambaye amekubali kutembea kama Yesu, kuangalia kama Yesu, kukaa kama Yesu, kuwa na upendo kama Yesu, ili akapate kuendelea kusonga mbele. Mstari wa 20 Biblia ya kwamba yeye alipoenda kwao akapewa mamlaka ya kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, watu wasioamini ili wapate kuamini, watu walio na maumivu ili wakapate kuwekwa huru na maumivu, watu waliokataliwa ili wakapate kupendwa. Hapo chini anasema ya kwamba, mstari wa 20 anasema ya kwamba na kuwafundisha kuyashika yote, na kuwafundisha. Kazi ya Yesu Kristo ni kufundisha. Mtu anaofundishwa anafundishwa na mtaalamu, anafundishwa na mwalimu. Mwalimu ni Yesu Kristo anayekufundisha ili kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maanake Yesu Kristo amemtuma Yesu ili atufundishe kanuni zote, sheria zote, atupe mwongozo jinsi ya kushinda ulimwengu ambao tuko ndani, ulimwengu unayotiki, ulimwengu unao mambo mengi. Kuna vitu mbalimbali viko katika ulimwengu huu vinaopambana na hatima yako na uzima wako na maendeleo yako na ndoa yako na umri wako, lakini huyu Yesu Kristo amepewa mamlaka ili akapate kusimama na kukupigania wewe pale anapokufundisha. Ukishika mafundisho yake, lazima utoke mahali ambapo Shetani amekuweka. Kama Shetani amekuweka chini kwa mafundisho ya Yesu, lazima utakuwa juu. Kama Shetani amekuweka kwa giza kwa mafundisho ya Yesu, lazima utembee katika nuru ili utembee na nyota yako. Kama Shetani amekupiga vita, Yesu atasimama kuwa mtu wa vita ili akupiganie vita pale kazini, akupiganie vita kwenye ndoa yako, akupiganie vita kwa shambani, akupiganie vita ili akutetee. Na kama kuna mtu aliyokuchezea akachezea akili yako, hebu tuende katika kitabu Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 26, wapate tena fahamu zao na kuteka na kutoka katika mitego ambao hao wametewa naye hata kufanya mapenzi yake. Kama kuna mtu ameteka fahamu zako, ameteka akili yako, ameteka nyota yako, ameteka hatima yako, Yesu anakupigania ili fahamu zako zirejee, akili zako zirejee, nyota yako irejee, kibali chako kirejee. Kwa sababu gani? Umeyashika mafundisho, umekuwa mtiifu, umekuwa mwanafunzi mzuri au mwanafunzi bora. Unapoyashika mafundisho ya Yesu unafanana Yesu. Yesu ni mafundisho. Anaoshika mafundisho ya Yesu anakaa kama Yesu, anatembea kiyesu Yesu, anaangalia kiyesu Yesu, anaangaza kiyesu Yesu, kwa sababu ameshika yote Yesu aliyotuagiza ili tufanye. Kwa hivyo mahali hapa Yesu ana uwezo wa kukutoa kutoka mahali ambapo Shetani amekukamata na amekuweka. Na ndio maana Mtume Paulo akaambia Timotheo, Timotheo mwanangu, ambia watu wapate tena fahamu zao ya kwamba kuna mitego wametegwa nayo na imewanasa, wasinduke kutoka kwenye usingizi. Leo tuko kwenye ibada hii, tunaambiwa na Yesu tuzinduke kutoka kwenye usingizi tuliowekewa na nguvu za giza, usingizi wa ukoo, usingizi wa mazingira, usingizi wa hali tunaoishi, ili tumwangalie Yesu. Unapotoka kwenye usingizi unapata fahamu zako ya kwamba haikupasi kukaa namna hii, inakupasa kutumika, inakupasa kuchochea moto wa Yesu, inakupasa kuja kwenye madhabahu, madhabahu ya Fire One. Fire One ni Yesu. Yesu ni moto. Anaotembea na Yesu huyu lazima awe na moto. Moto unachoma magonjwa yote, laana zote, mikosi yote, paraa zote, uchawi wote, ushirikina wote, na ili ukapate kuwekwa uhuru. Mtu asiyokuwa na fahamu huyu sasa anatumiwa na yule muovu, huyu anatumiwa na yule muovu. Na hivyo Yesu anataka kuweke huru, anataka kufungue, anataka kutakase, anataka aseme na maisha yako. Na ndio maana Timotheo akaambiwa aambie kanisa lipate fahamu zake ya kwamba hii kazi ya Shetani ambaye inayofanyika lazima itaondoka. Na wewe unaonisikiliza, mtu wa Mungu, Mungu anahitaji ili akapate kukusaidia na kukuwezesha kwa viwango vya juu ili ukapate kushinda. Na sasa unapofanya mahali hapo, ni nini unatakiwa ujue? Namba moja, lazima ujue lengo la Kristo Yesu juu ya maisha yako. Kristo Yesu, nimekuambia, namba moja, Yesu amekuja kuokoa. Namba ya pili, Yesu amekuja kupeana uzima. Namba tatu, Yesu amekuja kupeana upendo. Namba nne, Yesu amekuja kuvunja kazi za Shetani. Namba tano, Yesu amekuja kufundisha watu habari ya ufalme wa mbinguni ili wawe na nguvu. Namba ya pili, lazima ujue ya kwamba Yesu Kristo amekuja ili kukupigania. Ujue ya kwamba kuna maadui wa kanisa. Hawa maadui wa kanisa, kwanza ujitambue wewe ndio kanisa. Tunapozungumza habari ya adui wa kanisa, wewe ukiwa ni kanisa, hekalu la Bwana ni wewe, mwili wako ni hekalu la Bwana. Sasa tunapozungumza habari ya maadui wa kanisa, tunazungumza habari ya maadui wa afya yako, habari ya maadui wa afya yako.
Mwili wako ukiwa hekalu ya Yesu. Yule sasa anaochafua hekalu ya Yesu ni yule anaochafua mwili wako, na huyo anaochafua mwili wako analetwa na nani? Analetwa na Ibilisi. Ibilisi ni nani? Ibilisi ni Saitani. Saitani ni nani? Mtu aliyoingiliwa na roho mbaya. Aliyoingiliwa na roho mbaya ni nani? Ni yule mturutumbi. Aliyoingiliwa na roho mbaya ni nani? Ni yule mchawi. Aliyoingiliwa na roho mbaya ni nani? Ni yule mwenye fitina. Aliyoingiliwa na roho mbaya ni nani? Ni yule wa kukuzuia usitembee katika nuru, aliyozuia ili usiendelee. Huyu ndio mbaya. Sasa ufanye nini? Usike mafundisho ili umshinde huyu. Mafundisho yanasemaje? Tiini, umtii Yesu na umpinge Saitani, naye atatoroka. Unapomtii Yesu na kumpinga Saitani, unamtii Yesu kivipi? Unamwabudu katika roho na kweli, unasimama, unafanya yote aliyofanya Yesu. Yesu aliingia hekaluni na wewe unakuja hekaluni. Yesu alikuwa na upendo na wewe unakuwa na upendo na jirani yako na watoto wako na mke wako na mme wako na jamaa na ndugu na marafiki, na wewe unakuwa na upendo na watu wote. Usiwe Mkristo ambao unatembea amusalamiani na ndugu yako, amusalamiani na ndugu yako, utembelee ndugu yako, unashirikina lazima mtoke, roho ya uchoyo lazima mtoke, roho ya fitina lazima mtoke, roho ya upagani lazima mtoke, roho ya kiburi lazima mtoke, roho ya uzinzi lazima mtoke, roho ya udini lazima mtoke, roho ya uchawi lazima mtoke. Ikimtoka mtu huyo, mutatembea sambamba. Haleluya! Mtu huyu mutastawi wote, mutatembea pamoja wote, ili roho mtoke. Ufanye nini? Uyashike mafundisho. Yakobo 4:7, uyashike mafundisho. Mtiini Mungu na mpingeni Saitani, naye atatoroka. Unampinga Saitani ukiwa wapi? Sio ukiwa kwa mganga wa kienyeji, sio ukiwa kwenye dini, sio ukiwa kwenye sehemu mbalimbali. Unampinga Saitani ukiwa ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa unampinga Saitani naye atatoroka. Hebu niweke mkono wako juu namna hii. Niweke mkono wako juu namna hii. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Hebu nipungie mkono wako juu namna hii tena. Unapokuwa mwaminifu katika Kristo Yesu, naye Kristo Yesu anakusaidia. Lazima uamue kutii, lazima uamue kusimama, lazima uamue kujitambua la kwamba wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Weka mkono wako juu namna hii. Sema Yesu, niko tayari kujitambua mimi ni nani katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu. Weka mkono wako juu namna hii. Nipungie mkono wako juu. Waliojitambua wanapata fahamu. Ukiwa umeinua mkono wako juu, na amuru fahamu ije kwako ili ujitambue. Jitambue wewe ni nani. Jitambue wewe ni nani. Fahamu zirejee na uwe mzima kwa jina la Yesu. Basi mtu wa Mungu unaonisikiliza, niweke mkono wako juu namna hii. Na muda huyu Yesu, maana ana uwezo wa kubatilisha, maana ana uwezo wa kufungua. Amen. Bwana Yesu nisaidie. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie.
Amen. Baba na kila mmoja watu wa Mungu, unapojitambua na Yesu anakutambua. Fahamu za Kristo Yesu zikiwa ndani yako, mambo ni makubwa unayoyafanya. Kilichukua nafasi hii, tambue ya kwamba Mungu ana uwezo mkubwa. Alex, njoo mbele. Alex, njoo mbele. Naomba hiyo mic ingine. Huyu ndiye Alex. Nipe mic ingine very fast guys. Huyu ndio Alex. Unaitwa nani?
Alex.
Alex, umetokea wapi?
Mimi msimu mkubwa sana.
Msimu mkubwa. Leo hii huo msimu mkubwa unaenda kukuachia na unaenda kuwekwa huru. Watu wa Mungu, nyosheni mikono juu yake. Wewe roho uliowekwa ndani ya Alex, na kuamuru, naomba watendakazi njoo, watendakazi njoo, na kuamuru umwachie Alex. Muda sio mrefu hiyo nguvu inamwachia. Naomba kuwa naye, kuwa naye, kuwa naye, kuwa naye, hiyo roho inatoka, kuwa naye, kuwa naye. Fire, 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 fire. Hiyo roho inatoka. Huu mzimu mkubwa unatoka. Huu mzimu mkubwa unatoka. Huu mzimu unatoka. Ninauamuru unatoka. Unauamuru unatoka. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema fire! Hiyo roho inatoka. Hiyo roho inatoka. Hiyo roho inatoka. Hiyo roho inatoka. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono mara moja. Hakuna tumwa ndani yake, tunaikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, nyosha mikono juu yake, sema fire, sema fire. Nawe mzima sasa katika jina la Yesu, funguka, achana naye. Sana, njoo nipe mkono. Sema Yesu ni Bwana. Mpe maiki. Sema Yesu ni Bwana
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
na Mwokozi wa maisha yangu, nimeokoka.
Nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Mpe Bwana makofi mazuri na vigeregere. Asante sana. Wapi yule mzazi? Huyu aliletwa hapa ajitambui, amefungwa na nini? Kutoka wapi? Ndugu zake yuko wapi? Yule aliyo kijana aliyokuja naye kutoka Mombasa yuko wapi? Njoo hapa. Hebu mpe mic very fast.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa David Marwa. Huyu ni ndugu yangu mdogo anayenifuata.
Mmetoka naye kutoka?
Nimetoka naye Mombasa.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa mi sijui nini ilikuwa inamsumbua, lakini ni kama ni mapepo.
Alikuwa amehangaika kwa muda gani?
Hiyo hali ilibadilika Jumamosi usiku muda ya saa 3.
Na kule mlimpeleka hospitali vipimo.
Onyesha hakuna ugonjwa wowote.
Asanteni sana. Bwana Yesu anamuweka huru.
Amen.
Unaona amebadilika au yuko vile vile?
Amebadilika.
Mpe Bwana makofi mazuri. Alex, njoo. Uwe mzima tangu sasa hata milele kwa jina la Yesu. Amen. Nenda mkae naye. Yuko kijana mwingine ambao naye aliletwa na alikuwa aliyomleta yuko wapi?
Tafika sijui. Weka mikono yako juu namna hii. Mungu anaposema upokee fahamu, maanake fahamu zako zilikuwa zimeibiwa, zimetoka, na sasa unataka zirejeshwe. Na yuko mwingine naye fahamu zake zinapotea ghafla, akiwa zinapotea anaweza akaamua atake kukimbia. Ni heri, anasema ni heri nijiue kwa sababu ya mambo ya ndoa. Na mwingine ni kijana, kimbia mbele mara moja wewe. Hapo uliposimama uje mbele mara moja. Kuna mtu mwingine ambaye naye saa ingine anasikia vitu vinamtembea, anaona kwamba ni heri atoke duniani. Ndoto mbaya na hizo, kimbia mbele mara moja. Inua mikono yako miwili juu. Na yuko kijana mwingine, yuko kijana mwingine ulioiba fahamu zake na kuamuru sasa hivi, sasa hivi, hakuna hata changanyikiwa wala atakimbia barabarani kama kichaa. Ninaamuru fahamu zirejee, naamuru fahamu zirejee. Ndio, ndio, shetani achia, beba kilio cha kwako kutoka ndani yake na uende kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kuapiza kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa damu ya Yesu. Maisha yake afunguke na awekwe huru, afunguke na awekwe huru, afunguke. Wewe shetani, sehemu ambayo umejificha, toka, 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 piga kelele na mwache, piga kelele na mwache, mara moja, mara moja. Kuzimu ndio makao yako, kuzimu ndio makao yako, kwa jina la Yesu, achia. Thank you Jesus. Ya Yesu, kwa neno la Yesu, Bwana Yesu nisaidie ili nifanikiwe katika maisha yangu, katika maisha yangu, katika maisha yangu. Ninakataa kila roho ya yule adui. Inua mikono yako miwili juu. Yuko mahali hapa ambapo Shetani amemfunga na amesema hatapata mtoto na anahangaika na kutukana kila mahali. Leo nataka kupata fahamu zako ukitoka mahali hapa, Mungu anakwenda kukupa neema ya kupata mtoto. Tena namuona wa kiume. Oh my God, I give you glory. Mahali uliposimama kuna kitu kinaachia maisha yako sasa hivi ninapoongea namna hii. Kuna kitu kinaachia. Simama, inua mikono yako juu, kuna kitu kinaachia. Muda sio mrefu katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Kuna kitu kinaachia, kuna kitu kinaachia, kuna kitu kinatoka kwenye tumbo lako sasa hivi. Moto huu, moto huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakamata kila roho iliyokamata tumbo lake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia shetani, achia shetani, achia shetani, achia shetani, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, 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 achia. Watendakazi, naomba muwe karibu na yule Alex katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu achia, kwa damu ya Yesu achia. Mkamate huyu, mkamate huyu kijana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hakuna roho itakayobaki ndani yake. Afunguliwe anapotoka hapa aende, Mungu amsaidie na afanikiwe kupata watoto wa kiume kwa wa kike. Mtu mmoja aseme amen. Ya Yesu, kila nguvu iliyosukumwa juu ya maisha yangu iachie, iachie, iachie. Kila roho ya mauti ndani yangu iachie, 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 iachie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, iachie mara Yesu. Bwana Yesu unifungue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Amen. Amen. Unaweza mkaenda mkakaa, enda ukae kwenye kiti chako. Mtu asiyokuwa na fahamu zake ameibiwa, na kinachoibiwa ni kitu cha thamana. Kitu kinachoibiwa ni kitu cha thamana kutoka ndani yako, na hiki ndicho kinafanya mara kwa mara unakuwa unateseka, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi aina mbalimbali unaofanya. Lakini unapomjua huyu Yesu, huyu Yesu ana uwezo wa kukusaidia na kukuweka huru. Sema amen. Hebu nipungie mkono wako juu namna hii. Sema Bwana Yesu asifiwe. Sema tena Bwana Yesu asifiwe. Inua sauti yako juu, sema Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema zaidi hapo, Bwana Yesu asifiwe. Ninaona vitu vikitoka pale nyumbani, sema Bwana Yesu asifiwe.